Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia tena kuja mbele yenu kwa ajili ya kuelimishana na kupeana faida ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Katika silsila ya darasa zetu tumefika katika kueleza faida na maajabu yanayopatikana katika Suratul Infitar, idha samaa'u fatarat. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakueleza faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Takwir. Ukisikia Suratul Takwir, maana yake ni sura inayosema idha shamsu kuwirat. Hii ndiyo inaitwa Suratul Takwir. Kwa inshallah leo nitakupa faida ambayo inapatikana katika Suratul Takwir. Anasema kwenye kitabu chetu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qaraa Suratul Takwir a'adhahu Allahu min an yunfakhu yawm al-qiyamah wa man qara'aha 'inda nuzulil ghaithi wada'a bima ahabba istajaba Allahu du'aahu. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratul Takwir, mtu yoyote atakayesoma Suratul Takwir, basi aadhahu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamkinga mtu huyo min an yunfakhu yawmal qiyama, atamkinga na misukosuko ya siku ya Kiyama. Faida ya kwanza, ukisoma Suratul Takwir idha shamsu kuwirat, ukisoma mara moja tu kwa siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga na misukosuko na adhabu za siku ya Kiyama. Kwa wewe chunguza katika maisha yako, je, kila siku unaisoma sura hii idha shamsu kuwirat? Ukisoma mara moja tu kila siku, basi Allah atakukinga na misukosuko ya siku ya Kiyama. Kwa inshallah khairi, jitahidi kusoma sura hii ili Allah kuepushe na adhabu na misukosuko ya siku ya Kiyama. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili akasema Mtume, waman qara'aha 'inda nuzulil ghaithi, mtu yoyote atakayesoma sura hii wakati wa mvua inaponyesha, wadaa bima ahabba, kisha baada ya kusoma sura hii akaomba dua yoyote anayoipenda, basi istajaba Allahu ta'ala duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu dua yake. Anarudia tena Mtume anasema, waman qara'aha 'inda nuzulil ghaithi, mtu yoyote atakayesoma sura hii Sura Takwir wakati wa mvua inaponyesha, thumma, kisha wadaa bima ahabba, akaomba dua anayoipenda, sawa, basi istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjibu dua yake, atampokelea dua yake. Kwa inshallah jitahidi wakati wowote wa mvua inaponyesha isome sura hii mwanzo mpaka mwisho. Kisha ukimaliza kusoma sura hii, omba dua yako yoyote kwa lugha yako yoyote, iwe ni Kiswahili, iwe ni Kiingereza, iwe ni Kiarabu, iwe ni kilugha chochote. Wakati mvua inaponyesha, soma dua hii mara moja, kisha muombe Allah dua yako yoyote. Allah istajaba Allahu duaak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua yako. Kwa inshallah khairi. Ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa sana. Lakini pia ikiwa bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.